Kaka, habari yako?
Safi sana.
Uko poa?
Niko poa.
Majina mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Sima kaka, unaitwa nani majina yako?
Mimi naitwa Saidi Muya Sungula.
Saidi Muya Sungula.
Sungula.
Sawa. Kaka, kuna swali nataka nikuulize.
Yeah.
Hivi ulishawahi kushuhudia mwanaume anapigwa na mwanamke au mpenzi wake? Ulishawahi kumshuhudia anapigwa?
Mimi mchezo nishauona mara kibao tu. Au kwanza mimi nimepigwa matofali ndio haya unayoona haya. Mpaka sasa hivi unaona mazingira haya. Unaona yote kuvunjwa huku na mwanamke.
Matofali alikupigaje pigaje hivi?
Amefika mimi kutoka kazini, afu yeye akaja kanivamia usiku. Ndio akanipiga tofali hizi.
Mligombania kitu gani mpaka akakupiga hivi?
Kuchelewa kurudi na mwenyewe kwanza yeye alikaa kama siku mbili tatu hivi, arudi nyumbani. Hajarudi yani kama siku hizi.
Mbili.
Na mpaka sasa hivi nakwambia hivyo, nguo zangu yani kasha zote kashatoa nyumbani, yani kaenda kutupa mpaka leo.
Kwa hiyo alipokuwa hajarudi nyumbani siku mbili na wewe ukawa hujarudi.
Mimi niko nyumbani nimekaa sasa, baada ya kurudi yeye namwambia ulikuwa unaishi wapi? Akanikataa, akasema mimi na mimi kwa dada. Na bahati nzuri kafuatilia, nikaenda kwa dadake. Akasema huyu hajafika hapa. Umeona eh? Hajafika hapa nyumbani, huyu alikuwa sehemu nyingine hapa, mbona sijamuona. Umeona eh? Ndio hicho chanzo kikaanza hivyo.
Kwa hiyo hasira yake ndo akama kukupiga.
Ndio akaanza matofali sasa kunirusha mimi hapo. Ndio maana sasa nimekimbia Mbande, naishi kwa bibi mkubwa wangu sasa. Ndio njia inapita hii, ndio naenda nyumbani sasa. Nakaa Sakwa na sasa hivi. Sasa kwa ndio miti mirefu.
Pole sana kaka Saidi.
Nashukuru kwa hilo. Saidi Muya lakini.
Saidi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mke wako yuko wapi?
Nishacha naye, yupo Mbande leo nimekutana naye lakini mimi siishi naye. Yeah.
Kwa sababu ya baada ya kupiga na kukuumiza.
Kwa sababu mazingira yanayofanya mimi sijapenda. Kwa sababu niachana naye tu basi. Ndio hii hapa umeona hii. Umeona hii? Matofali haya, unaona huko kote kusimama huko soni. Yote yani nyuzi hizi.
Uko mdomoni alikupigana nini?
Yeye tofali tupo humo kunirushia.
Hadi kwenye mdomo?
Sasa pengo limetoka ili kwa sababu gani?
Hadi hilo jino?
Yeye huyo.
Alafu baada ya hapo ulichukua hatua gani sasa?
Watu gani mimi wala kufanya mbali kumkataa tu kwa wazazi wake, nikasema maana sitaki mwanamke kuishi naye basi.
Haukwenda hata polisi kwa mjumbe serikali za mitaa?
Kwa polisi kwa mjumbe nilienda vizuri tu. Lakini akasemaje kama vipi mwanamke achana naye kwa sababu mwanamke wenyewe cha pombe. Huyo achana naye anaweza kukuua, nikasema poa, bora niachana naye tu. Lakini kwa mjumbe nilifika ni kweli. Na mjumbe mwenyewe hadi jina alijua mzee Soka Mbande. Kiponza ni mwanamke.
Kwa mjumbe akasema bwana mwanamke achana naye kutokana analewa atakuumiza.
Achana naye atakuumiza, ndio maana nikasema bora niachana naye. Simpeki kote kule sasa hivi. Watu machana basi. Ndio sasa hivi narudi tena nyumbani kwa bibi mkubwa wangu na mimi naishi hapo sasa.
Hebu wape ushauri wanaume wenzako ambao wanapigwa, wao wanakaa kimya tu, wanakaa na wanawake hawasemi. Wape ushauri.
Ushauri wangu mimi nasema vipi? Tukae na wanawake ambao wasiopenda kunywa pombe. Kaa na watu yani wazuri ambao wasiokunywa pombe. Kwa sababu wanawake wao wanaotembea nao afu wanakuwa na pombe ndio wabovu duniani. Bora uishi mwanamke ambaye asiopenda kulewa. Ushauri wangu mimi uko hapo.
Haya, asante Kasaidi.
Haya, asante na.
Jamani, nadhani mmemsikia Kasaidi na mmemuona jinsi alivyoumia. Kang'olewa jino, amechanwa mdomo, ana vidonda kwenye mguu, kapigwa na matofali, yani ameumia, ameshonwa shonwa kwa ajili ya kupigwa na mkewe.
Yote naona hiyo.
Jamani, hii tabia tuikemee wanaume. Jamani, msijifiche, yani msiwe asili. Mnapigwa sana afu mnakaa kimya, mtakuja muuliwe ndani. Baba, habari yako?
Nzuri tu, mzima sana.
Mzima? Pole na kazi.
Asante sana.
Mimi kwa majina mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Si babangu naitwa nani?
Mimi naitwa Idi Mwelu, natokea Chamazi.
Haya, Bwana Idi.
Yeah.
Naomba nikuulize swali Bwana Idi. Hivi ulishawahi kushuhudia mwanaume anapigwa na mkewe au mpenzi wake au ulishawahi kusikia?
Kusikia nishai kusikia mwanamke anampiga mwanamume. Hiyo nishai kusikia.
Kisa kilikopo kitu gani?
Unajua mara nyingi sana masuala haya yanatokea kutokana na nini unajua? Hasa mwanamume kumpenda sana mwanamke. Ndio inaweza kaashiria kwamba wewe unaweza ukapigwa na mwanamke na wewe usifanye lolote. Ina maana kwamba ugomvi wa mwanamke na mwanamume, ina maana kwamba wewe mwanamume, ina maana ni rahisi sana kumalizika tofauti na ugomvi wa mwanamke. Unaona? Wewe ni rahisi kufanya basi amekwisha, tofauti na mwanamke. Kwa hiyo unaweza ukapigwa, unaona, baadaye sekunde mbili tu ile swala likawa limekwisha. Afu wanaume sisi tuna moyo wa kudharau. Unaona, tofauti na wanawake. Ina maana wanawake mara nyingi wakipanga lao wamelipanga. Unaona, tofauti na mwanamume anapopanga. Ina maana sana sana mwanamke anaweza kufanya, mwanamume anaweza kufanya mema 10, lakini katika baya moja tu mwanamke akadharau. Lakini mwanamume anaweza kufanya mema 10, mwanamke yeye akawa yote yale yaliyomfanyia akawa ameadharau. Hiyo ndio inatokea katika maisha.
Sasa hawa wanaume ambao wanakuwa wanapigwa afu wananyamaza hawasemi, unawashauri nini?
Mimi ushauri wangu unachozungumza kwamba tendo hicho sio kizuri. Ushauri wangu, unapopigwa wewe kama mwanamume, inabidi kwamba hatua za kisheria wewe unazifuatilia sana, aidha kwenda katika baraza la wazee, unaona, ili kupata ushauri, au kikao cha familia ili kuweka solution. Kwa sababu wewe kama utakuwa umenyamaza tu, basi kila siku utakuwa utapigwa sasa na mtoto. Ukimzoesha kitu, basi yeye mara nyingi atachukua yeye ana sheria. Na kuna vitu vingine unaweza akachukua wewe kila siku sheria, lakini sio sheria. Unaona? Kwa hiyo masuala haya mimi nashauri kwamba linapotokea tatizo hili lazima kwamba tulikemee. Ina maana katika jamii ili lisitokee. Na likikemewa katika jamii ni rahisi sana ili swala lito kuto kuendelea tena. Lakini sasa hivi naona ili swala mara nyingi watu wanalificha ficha, maana swala linashakuwa la kudumu. Lishakuwa la kudumu. Mbona wanawake sisi tukiwapiga mbona wanaenda kushtaki? Kwa hiyo swala hili inabidi kwamba mwanamume lazima aweke solution, na maana katika kikao cha jamii, ili kwamba hata kama asende mahakamani, lakini jamii yake kwamba kikae au unajua sisi wananchi sisi wengine tuna mabibi, tuna mashangazi, ina maana swala hilo mnaweza mkakaa mkalijadili, alafu mkapata ufunuzi lisiendelee. Hiyo inawezekana.
Ni kweli, kwa sababu unapokuwa unapigwa unanyamaza, kuna siku utapigwa utaumizwa.
Ndio, hiyo sahihi. Hiyo sahihi.
Nakushukuru sana bwana hii.
Asante sana kwa kazi.
Tuendelee na kipindi.
Asante.
Nani bado nipo huku huku. Nipo Chamazi.
Yeah.
Kaka, mambo?
Poa, niko poa.
Uko poa? Mimi naitwa Asnati natoka Sheikh Katoto TV. Simu zangu naitwa nani?
Naitwa Sylvester Mashauri kutoka mkoa wa Mara. Naishi Chamazi.
Sylvester.
Yeah,
Sylvester, kuna kitu nataka nikuulize.
ndio.
Eti kuna wanaume ambao wanapigwa na wake zao?
Ndio wapo wanapigwa.
Ulishawahi kumuona au kusikia?
Nishai kusikia, lakini sijai kuona amepigwa, lakini kusikia nishasikia.
Sylvester, wewe ushawahi kudundwa na mpenzi wako au mkeo?
Hapana,
Kwa nini hujawahi kudundwa?
maana sina mkeo bali nina mpenzi.
Mpenzi wako hajawahi kukung'uta?
Hapana, sijai kumkosea.
Hawa uliosikia kwamba wamepigwa, walipigwa kwa sababu zipi?
Alikutwa na mwanamume, yaani mwanamke alimkuta mume wake ana mwanaume ndani. Umenielewa?
Mwanamke alimkuta mwanaume ana mwanamke ndani.
Yes. Ndio.
Ndani kwa mwanaume.
Yaani
Yaani ndani kwa mkewe ndo kaingiza mwanamke mwingine.
ya. Ndio.
Ndo akaanza kumfumua.
Ndio.
Na kwa nini wanaume mara nyingi mkishapigwa nyinyi hamsemi?
Ni aibu kusema kwamba kuenda kwa marafiki zako kusema nimepigwa na mke wangu. Kwa hiyo marafiki watatucheka.
Aibu ya nini kati wewe umepigwa utakuwa useme?
Hapana, ni aibu hata wewe leo hii ukapigwa na mume wako, sio virahisi kuenda kuambia nini wanawake wenzako kuwa nimepigwa.
Mimi nasema nikipigwa, mimi nasema kwa nini nyinyi mnakuwa mnaficha? Kwa sababu unaweza ukapigwa sehemu mbaya, alafu ukanyamaza, kumbe ukawa na maumivu. Unamtafuta rafiki yako hata mmoja unamuelezea, bwana mimi jana nimekula kipondo kwa shemeji yako.
Labda kwa kama rafiki hilo tunasema rafiki wa dhati unaweza ukafanyaje ukamwambia. Lakini kwa mtu tu mmekutana naye sehemu akatokea tu ya vipi vipi shwari, hivi na hivi leo nimepigwa na mke wangu, hapana, haiwezekani. Labda rafiki yako atakuona, "Ah, mbona rafiki yangu leo hali sio fresh, umekuweje?" Unaweza kumwambia nimemkosea mke wangu ndo amenifanya ni hivi na hivi, moja mbili tatu. Ndio.
Lakini kwa ndugu semi.
Ndugu unaweza ukasema kwanza, ndugu ndio wa kwanza kuwaambia. Anaweza mke wangu akaenda akawaambia, Kwamba shemeji yenu ambapo sasa ni mwana, yaani ni mimi kama mimi amenifanyaje, amenikosea, ndio nikamwadhibu. Yeah.
Hebu washauri wanaume wenzako ambao wanaogopa kusema wakifumuliwa, yani wanaona aibu si nini, hebu wape ushauri kwamba bwana semeni.
Hivi ni vitu vya kupita, bora tu ukaenda ukaambia rafiki yako kwamba nimefanyaje, nimepigwa na mke wangu. Yeah. Mimi nawashauri kwamba usio kwamba unaogopa kutamka kwamba nimepigwa na mwanamke, naye ni binadamu. Ndio. Yeah.
Asante sana.
Na mimi nashukuru.